Mtangazaji, mimi naitwa Yona Erasto Sumari, ni mwanafamilia katika familia hii iliyofikwa na msiba wa babu yetu mdogo Mzee Elisa Ndetaulo Sumari. Ni msiba ambao umeleta taharuki sana kulingana na kifo ambacho kimemfika babu yetu mdogo Mzee Elisa cha ghafla sana. Kwa hiyo kimeleta tafrani kwenye familia, na tunamshukuru Mungu hata kwa mahali tulipofikia ambapo tumekubaliana kumuhifadhi babu yetu mdogo wakati taratibu za kisheria zikiendelea na upelelezi. Kwa sisi tunachoamini, tunaamini kwamba aliyehusika atapatikana kwa namna yote, kwa sababu tunafuatilia kwa jinsi yoyote. Hivyo tunaamini kwamba sio muda mrefu tutabaini kifo cha babu yetu mdogo. Ni kweli kwamba tulikaa kikao cha familia na kutokana na taarifa zilizokuwepo kwamba mke wake na marehemu walikuwa na mgogoro, na baada ya muda sio mrefu kifo kikatokea. Familia ile ya karibu imekuwa na mashaka kulingana na kifo cha ghafla cha babu yetu Mzee Elisa. Hivyo baadhi ya wanafamilia walishindwa kupata uvumilivu kushiriki na mke wake kwenye mazishi. Hivyo wakaomba kwa usalama wake ili asisababishe familia ishindwe kustahimili kupata utulivu kwenye maziko, iliamua kwamba mke wake asiwepo. Tulichoona sisi ni kwamba kwa usalama wake, kwamba angeweza akaja huku wanafamilia wa karibu wakashindwa kupata uvumilivu. Kwa hiyo tukaona kwa usalama wake asishiriki. Tulichokaa familia tuliona mke wa marehemu pamoja na watoto wake wawili wasishiriki kwenye mazishi ili amani iwepo kwenye msiba huo.
Mimi naitwa David Ole Saibulu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kilombero katika kijiji cha Kwaugoro. Chanzo kilichosababisha kifo cha bwana huyu kwa kweli bado hakijajulikana, lakini kwa kifupi tu ni kwamba wiki iliyopita alikutwa kwenye nyumba yake asubuhi, damu ilionekana kwenye mlango wake ikiwa inavuja kutoka nje, na mmoja ya mtoto wake akapiga kelele na watu wakafika, na sisi viongozi tukafika. Baadaye polisi wakafika, basi tulipofungua mlango tulimkuta ameshambuliwa na vitu vyenye ncha kali na damu nyingi ilivuja na baadaye kupoteza maisha.
Mimi naitwa Eliakimu Peter Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Kwaugoro. Hapa tuko kwenye msiba wa ndugu yetu Bwana Elisa Ndetaulo Sumari. Aliingiliwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita, kashambuliwa na watu wasiojulikana. Wametumia kitu chenye ncha kali kumpiga kichwani karibia na utosi, lakini pia upande wa kushoto mwa kichwa chake. Hiyo ni jeraha kubwa sana ambayo ilimpelekea kifo chake. Mimi nilipigiwa simu Ijumaa asubuhi sana. Kaambiwa mwenyekiti, kimbia, kuna tatizo. Nilipokimbia nikakuta watu wamejaa pale, lakini damu inatoka ndani inachuruzika kupitia mlangoni kutoka nje. Ndipo nilipopiga simu polisi, pigia OCS kituo cha Usa River, akaja akatuma maafisa polisi wakaja fanya uchunguzi pale, ni mtu ameingiliwa ndani, ameuawa. Peleka mwili mochwari, lakini baadaye polisi kwa ajili ya uchunguzi wanaendelea. Ila pia kuna baadhi ya familia wamekamatwa huko ndani, wanaendelea na upelelezi wa polisi. Kwa hiyo sasa, kulingana na ule utofauti, na binti yake mmoja akawa anamwandikia babake message ambayo pia haikuwa nzuri. Kwa hiyo mama mke wake na watoto wake wawili wako ndani polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na pia binti mmoja huyo aliyekuwa Dar es Salaam, baada ya babake alipopata habari babake amefariki, aliendelea kurusha message kwenye mitandao.
Message hiyo pia ilikuwa inawapa watu maswali, ana ujasiri gani wa kutuma message kama hizi?
Alikuwa anasemaje?
Message ilikuwa na mambo mengi, lakini mojawapo yeye akisema baba amenifanyia surprise kufa. Sasa ni kwa mtu mwenye uchungu na baba yake huwezi kuandika hizo message.